Msifadhaike mioyoni mwenu. Yohana 14. Yes. Kwa sababu alijua ya kwamba mahali anaenda, anaenda kuandaa makao. Leo hii unaweza kukosa makao. Leo hii unaweza kuchekelewa. Leo hii unaweza kudharauliwa. Leo hii unaweza kuangaliwa mtu aseme hauna chochote. Lakini Yesu amesema ameenda kuandaa makao. Hata kama upati leo, hebu endelea na safari hii. Hebu kaa na Kristo huyu akae ndani ya moyo. Mwisho wa siku utakaa ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua katika safari hii kuna wasiwasi. Ndio Yohana akaona akasema, nimeona mbingu mpya na nchi mpya. Kama utakuwa ndani ya Roho Mtakatifu, hata kama umefikiria miaka nyingi ya kwamba sina ama sijaona chochote, nakwambia leo kubali Roho Mungu akae ndani yako na kufungulie maisha yako na kuonyeshe kesho yako, hautawahi kulalamika tena. The problem is tunataka kuishi leo, tunaona leo, lakini Yohana aliona kesho. Bwana Yesu asifiwe. Leo si kwema, leo si kuzuri, lakini Mungu ametuahidi kesho kutakuwa kwema. Na haya ni maneno kwa watu wanaokaa ndani ya Kristo na wamekubali Roho wa Mungu akae ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. I just want to tell you today. Alipomfungulia macho alifahamu ya kwamba ndiyo safari hii ni mrefu na imejaa mambo ya shida, imejaa vikwazo, lakini itapita. Oh, Yesu asifiwe. Yaani ni short nakwambia maisha tunayoyapitia leo hii ndani ya wokovu huu, ndani ya hii tunang'ang'ana ili tumtumikie Mungu. Let me tell you, the kingdom of God, kuna kingdom mbili. Kuna ile ya shetani na kuna ile ya Mungu. Ya Mungu kuna mambo mawili inahubiri. Inahubiri ukweli na upendo. Kingdom ya shetani inahubiri uongo. Na ingine uongo. Kuna neno moja imesum of all of them, and persecution. Imesum mambo haya yote. Kazi ya mchawi ni kukutesa. So they persecute you so that you may leave the kingdom of God and come back to their kingdom. Yaani shetani kusudi lake akutese, uache utoke ndani ya hemaya ya Kristo na uende katika ufalme wake. So wanahubiri uongo, hujafanya, lakini watasema umefanya. Vumilia, wakwambie, usichukie ama usiogope ama usichukie watu, jua ni kazi ya shetani. Ukiwa na roho utatambua, lakini kama huna utasema wananionea. And that's why utatoroka kanisani. Yesu asifiwe. Mwami Yesu isome. Ukiona unafikaga kanisa unagongwa unatoroka, oh, hauna Yesu. Hauna. Lakini ukigongwa, angalia Yesu anakulisha watu, anaponya watu, anafanya watu kila kitu, lakini wanasema hawataki yeye, wanataka yeye asulubiwe, lakini Baraba afanye nini? Aachiliwe. Mwizi aachiliwe, lakini aliyeleta uzima afanye nini? Awali. Mpaka akiweka msalabani pale, wanasema hivyo, wanapita wakicheka. Unajua waliweka Yesu barabarani kwenye watu wanapita. Let me tell you, wakati uko na Mungu na unamtumikia Mungu, watakuanika barabarani. Watakuanika barabarani. Hata ikiwezekana watakutoa nguo. Yaani watu wanapokuanika wazi huwa wanakutoa uchi mbele za watu tu. And then hiyo uchi watu wakuchekelee. Usijali. Oh, Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakuvika nguo. Kuna wakuvika nguo.
Usahau, utaendelea kuaibika. Lakini kama unamjua atakuja akuvalishe tena. Ndani ya ile uoga, ndani ya ile uchuko nayo, wewe mtumikie Mungu, wewe endelea na Jehova, na unapoendelea na Mungu atakuvalisha tena. Yesu asifiwe. Yesu alijua ukitaka kuenda katika ufalme wa mbinguni, you need to focus. Uwe na roho ya Mungu. In focusing you will know what you are supposed to do. Lakini kama hujui kile ambacho unafanya, hakuna mahali unaenda. Utakaa kama kivuli. Mwami Yesu asifiwe. Kivuli unajua tabia yake? Nani anajua mambo ya kivuli? My son huko, siposimama. Kuja. Sitaki nikutumikie wewe. Huyo hata hawezi kunichapa. Hawezi kuniguza. Nitampiga na bakora. Ueleze tabia. Physical characteristics of shadow, a shadow. When you wake up in the morning, whatever, until the end.
Bwana apewe sifa.
Acha hubiri nami. Na mpaka kidogo ili aweze kuwa pastor kesho.
Bwana apewe sifa. Kivuli hubadilika. Bwana apewe sifa. Unapoamka asubuhi, kivuli ni mrefu. Bwana apewe sifa. Inapofika saa 6 mchana, kivuli imerudi kuwa ndogo, haiko venye ilikuwa. Bwana apewe sifa. Lakini baada ya saa 6 inaanza kuwa mrefu. Bwana apewe sifa. Hivyo ndio kivuli inabadilika.
Tabia ya kivuli. Amesema exactly. Ukiamuka asubuhi, kivuli ni mrefu kuliko wewe ambaye mwenye kivuli. Na Biblia imeongea mambo ya kivuli sana. Ukisoma First Chronicles chapter 29 verse 15 you will get it. Itakueleza juu ya kivuli pia. Unapata kivuli asubuhi na ukijiangalia wewe, have you ever known, uwe mfupi uwe mrefu, size ya kivuli ni the same. Ukiamka asubuhi na uamuke na Nyabuto hapa, nimeona mtu tu exactly kama Nyabuto. Yaani character, kucheza, sijui amejificha wapi. Kuja, kuja. Huyu ni ndugu ya Nyabuto. Kuja bwana, ai, namna gani? Sijui baba alikuacha wapi. Mungu hufanya maajabu. Huyu ndugu ukimweka kwa Nyabuto wanafanana. Ukimweka wakati anacheza exactly Nyabuto. Tuachie Mungu. Huyu ngoja. Sasa huyu jamaa ukiweka na ndugu huyu karani wa assembly asubuhi, kile kivuli, yeah, unaona vile ni mrefu, hakuna mtu mrefu kama huyu hapa. So wewe unapigana kwake umtoe ukarani ni ngumu. Yaani kabla wewe hujaonekana ameonekana, watu wanasema tu karani. Kwa sababu haonekani. Yaani akisimama tu hivi, sasa wakati watu wanaandika wanamuona. So ndugu, wacha tu. Ukae. Oh, Yesu asifiwe. Yaani hii ni mambo ya ajabu. So kivuli chake asubuhi kinafanana. So kikikuja ikielekea saa 6 kinakujanga chini ya miguu yako. Uone tabia ya kivuli. Alafu jioni inaenda. Ikifika usiku, mwezi iko. Nataka uniambie kama kivuli iko usiku, kama kuna mwezi. Fanya utafiti vizuri. Fanya utafiti vizuri. Ikifika usiku kivuli hupotea. Unajua mimi nimefanya utafiti hiyo. And then mtu akifa ukimsimamisha hapo hakuna kivuli. Hamjui. Unajua kivuli ni kitu cha ajabu. Kivuli kuna kitu cha ajabu kiko nayo. Vile kivuli inaanza inasema ulianza maisha, miaka inaenda, inakuambia itafika siku itapunguka. Alafu inakuambia kuna siku itaanza kwenda. Alafu Alafu kuna siku itapotea. So wakati wangali na kivuli kile, tumikia Mungu. Wakati Mungu amekupatia kivuli cha neno hili, kuna siku haitakuwa. Yesu asifiwe. So jua kile unachofanya. Yesu alijua, ndio maana alivumilia. Yohana alijua, ndio maana alikubali kutumikia na Mungu, kuona yale mambo yanakuja kesho. Haya mambo hayajatimilika. It is not yet fulfilled. Itakuwa fulfilled when Jesus comes the second coming. Na wale ambao watakuwa wako hai watabadilishwa. Wacha nikwambie, mwili huu hauwezi kuurithi ufalme wa mbinguni. The Bible tells women clearly, utabadilishwa uvalishwe mwili wa, na watakaovalishwa mwili wa mbinguni ni watu kina nani? Eh? Ni watu gani? Ni yeye awatobole barangwa na babogela wameoga ndani ya damu ya nani? Sio wale wameoga ndani ya karamanzira. Kuna watu hapa wanakuja kanisani lakini wamebeba hirizi. Wacha nitakuonyesha kabla ibada haijaisha. Uko hapa. Na si mimi, ni Roho. So ukimaliza hii ibada utupe tu, si ndio? Watu wengine wako hapo wameweka tumaini yao ndani ya vitu vingi, wameweka ndani ya waombaji. Eh? Lakini shida ni moja, ni wamama wengi. The problem is not men. Men si rahisi kuwapata kwa milango ya waombaji. Kuna watu wamekufa mapema, wanaume, kwa sababu ya wamama walienda kwa waganga. Kuna watu wameteseka, umeharibu kazi kwa sababu ulidanganywa na mganga. Ukaambiwa nenda na hirizi itakusaidia upendwe na mume wako. Ulisikia wapi? Upendo ni wewe na mume wako. Jiulize swali, ulipata wapi? Na ulipata na wapi? Alikupata tu ukiwa mweusi vile uko hivyo. Hebu jiangalie, wewe ni mweusi sana, hata huko stahili kuolewa, lakini alikupenda vile uli. Kwa nini uende kutafuta kitu kingine mbadala upendwe? Ndigaza n'omusakulu wobora. Haleluya. Praise the living God. Awe kiwete, awe hovyo. Sema amen. Wamama kama uko sema amen. Ah, bwana, kuna wengine hawasemi, ni wewe ndio unafanya. Sema amen. Inatakikana ujue kusudi lako la kuja hapa kanisani. Haujui ndio maana unasumbua. Ukijua, nataka nikuhakikishie, utajua kile ambacho unafanya. Wacha tuendelee. Akasema, nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Oh, Yesu asifiwe. Mji mtakatifu Yerusalemu. Sasa si unashuka? Huyu ni Kristo. Atakaposhuka anakuja kuchukua wateule. Na unajua wakati wa harusi hakukuangi na wanawake. Wakati mume anakuja amevaa, anakuanga amechagua. Oh, Yesu asifiwe. Hawezi kukuja na harusi aseme ndio nataka kuchagua. Wakati amekuja tayari amechagua. Siku Yesu anakuja, hakuji kuchagua, ni leo anachagua. Wewe jipambe, wewe jitayarishe, upendeze bwana yako ili aone huyu mke anafaa. Bwana asifiwe. Sasa unaenda kujipaka kama nguruwe matope, matope, tabia, mwenendo. Kama wewe ni msichana hivyo, mwenendo zako.
Hapa siku nyingine nikasema uko na 20, 10. Sasa ni nani atakuoa? Sasa uko kanisani, uko na mara hii kwa shetani, mara hii kwa Yesu. Sasa utaenda wapi? Yesu hawezi kuchagua mtu achanganye. Yesu anachagua mtu mteule, mtu ambaye amekubali na Yesu, mtu ambaye amekubali kuolewa naye. Sisi zote wateule tutaolewa na Yesu, na sisi tuko tayari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anangojea, tunangoja bwana harusi, twende kwa harusi. Wewe unajua vile harusi inapendeza wewe? Mwami Yesu zote. Harusi inapendeza. Hebu fikiria siku hiyo Yesu akuja alafu usikie jina lako linaitwa.
Nafurahi sana.
Eti Mary Kasiburi, niko hapa Bwana. Unajua haitaitwa karani. Hebu niambie jina lako kamili.
Tonga Weekly.
Eh? Wycliffe Yonga,
March forward.
Pastor Reverend Kiima, niko hapa. Alafu ngoje Shemasi.
Samson Ongadi.
Kumbe unajua Samson Ongadi, nilikuwa nafikiri unasema Shemasi utaenda nayo mbinguni jina. Niko hapa. CD Direct.
Muhonja.
Niko
Victoria Muhonja.
Victoria Moja, niko hapa. Alafu usikie ile jina ya yule anasema vyote vinavyowekwa kwa mafuta, niko hapa. Alafu sikiliza. Alafu unangoja, unajua uko kwa laini unangoja. Ushawahi enda mahali watu wanagawa pesa. Wamama wana wazuri hiyo sana. Wanajuanga hata kabla sisi hatujui mahali inagawa pesa. Alafu unangoja, wengine wamepewa, wewe unatuma unangoja. Alafu unafika kwako nakwambia pesa zimeisha. Huwa unasikiaje? Huwa unasikiaje jamani?
Naweza pigwa nduru.
Wewe fikiria leo hii wewe unafanya ile kazi unafanya kanisani Macedonia. Unatoa, unaimba, unafanya, unatenda, alafu usikie majina inaitwa lako, wanakuambia wacha tuangalie kwa vitabu vingine.
Wacha tu confirm.
Tahara kwa laini. Oh, Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kabla hiyo siku haijafika, ndio maana Yesu anasema kuna watu wanaita, wasio wote wanaosema Bwana Bwana. Malizia.
Wataingia katika
Wataingia katika ufalme wa mbinguni. Na kuna wengine wanaita Mungu, wanamheshimu tu kwa ulimi zao, lakini ndani ya moyo hawamheshimu, hawamtambui Mungu. Kazi yako unataka watu wakuone. Kazi yako unataka watu wakusifu ndio ukuje kanisani. Kazi yako unataka watu wakuinue, yani kila siku ni wewe. Watakuinua, utabaki Yesu akikuja. Heri usitambuliwe, heri usijulikane, heri wasikujue, heri wasikutambue, lakini utambuliwe na Yesu. Utambuliwe na Yesu. Ulisimama ukakosa kuchaguliwa, umeleta giza. Unataka utambuliwe. Nataka nikwambie, tambuliwa na Yesu. Nataka nikwambie, tambuliwa na Yesu. Tambuliwa na Yesu. Tambuliwa na Yesu. Tambuliwa na Yesu. Mungu atakuinua katika hali. Kanisa liko na shida kwa sababu watu hawataki kutambuliwa na Yesu. Wanataka kutambuliwa na watu. Unataka uinamiwe, uabudiwe, uheshimiwe, ndio utoe. Wacha nikwambie, hatutakuheshimu, hatutakuinamia, hatutakuabudu, hatutakuabudu, hatutakupigia magoti, tutapigia Yesu. Wacha mchezo ndani ya kanisa. Tuko hapa kuabudu Mungu, tuko hapa kuinua Yesu, tuko hapa kutafuta ufalme, hatuko hapa kutafuta nyumba yako, hatuko hapa kutafuta wewe. We came to seek the kingdom of God. And this kingdom of God inahitaji watu wa ambao, ndio neno nasema tangu enzi za Yohana Mbatizaji Ufalme wa Mungu ni wenye nguvu, na wale wenye nguvu watauteka. Unasimama hapo unasema mimi kianza anze. Hakuna mfalme kwako. Mimi mtu ovyo. Mungu hachagui tajiri. Mungu hachagui masikini. Wewe unakaa hapa unasema mimi ni masikini nitaenda ufalme wa mbinguni. Hakuna ng'o. Uwe tajiri lakini Yesu wako ndani ya moyo, utaingia katika ufalme wa mbinguni. Uwe masikini na utaki Yesu, utaenda jehanamu. Hakuna uvumilia tu ulikuwa masikini huko na kitu. Haleluya. Wewe unasema huna chochote cha kutoa kanisani. How do you live in Nairobi? Jitahidi kwa kidogo kile na Mungu atakuheshimu. Kama yule mama alikuja kanisani na akatoa kile chote alikuwa nacho, Mungu alimbariki. Kama yule mama aliona mtumishi wa Mungu anapita na akaambia mumewe, huyu ni kama mtumishi wa Mungu, naona tumetengeneze hapa kanyumba ili akipita awe analala ndani, ili akakale hii. Wewe unaona wakati wanatolea pasta unaanza kuanguka mate. Bwana asifiwe. Si kuna watu aina hiyo? Ujue shetani ndo hataki watu wabariki wengine. Wakati Mungu amekubariki, bariki wengine. Mwami Yesu isome. Naye Mungu atakubariki. Deuteronomy 28:15 1-14 utaona watu ambao wanasikia sauti ya Mungu, kuna baraka zile Mungu anawaletea. Mpaka anakwambia hata tumbo lako, umbo lako litabarikiwa. Praise the living God. Si kwa kulazimishwa, bali kwa moyo. Kazi ya Mungu ni kwa moyo, ndio uingie katika ufalme. Na hii kazi ya Mungu, kuingia katika ufalme wa Mungu, lazima uwe tayari kwa vita. Tumetangaza vita, ukiokoka umetangaza vita baina yako na shetani. Na hii vita lazima uvae silaha. Waefeso 6. Lazima uvae silaha.